Wa Tanzania Jean Charles Ahoua, mwandishi gani anabisha nchi kwamba MVP kwa mujibu wa takwimu kama sio Charles Jean Ahoua? Yuko wapi?
Tuzo hazijatoka bado.
Kabla hajatoka kwanza tunaanza na hesabu na takwimu. Ali, mpaka maisha haya mpaka muda huu hujui kama namba zinaongea? Ali, una nini wewe? Au ndo wale wale wafuti kafuti kafuti, si ndio?
Kisugu.
Leo hii niwaambie, leo hii nchi kwenye ligi ya NBC wenye mamlaka ni bodi, naamini hawajatangazwa kwa sababu ziko nje ya uwezo wao, lakini goalkeeper bora kwenye nchi kwenye ligi ya NBC ni kutoka Simba Pimpin Kamara, MVP kutoka Simba Jean Charles Ahoua, mfungaji bora kutoka Simba Jean Charles Ahoua. Njooni kwenye namba tukae chini na kalamu tufundishane mpira. Kwa hiyo sisi atakaye kuja ndiye ambaye atakaenda kumpokea Zanzibar. Tunaamini mwanzo wa hesabu inaanza moja. Tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi.
Pengine labda Mikoi, mnaona mtihani na mtelezo kwa Azam FC? Mnajipa asilimia 100 hapo mbele.
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu. Ni mechi yenye ushindani mkubwa.
Wenyewe wamesema na lamba.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea mechi ya Simba na Azam ikawa nini? Nyepesi. Tunawaheshimu Azam kwa mambo makuu matatu. Moja katika vilabu vina mwalimu bora katika ligi ya NBC ni Azam Football Club. Unakwenda kumzungumzia Ibenge, ameshawahi kuwa mwalimu bora katika bara la Afrika. Tunawaheshimu katika hilo. Lakini la pili, tunawaheshimu akina Abubakari na akina Yusuf, wamefanya uwekezaji mkubwa kwenye timu yao. Lakini cha tatu, tunawaheshimu wachezaji quality. Tunawaheshimu lakini hatuwaogopi.
Mnawaheshimu.
Mimi naamini kwenye dunia nyoka hana mtoto. Nyoka ukimkuta kwenye kabati piga lungu. Azam wamejichanganya na kuta Zanzibar tunatia lungu kesho.
Wanasema wanakuja utamu unaendelea.
Wache waseme.
Utamu unaendelea.
Wache waseme.
Wamesema waga utamu.
Ndio kazi yao. Wache waseme ndio kazi yao. Lakini nendeni muambie wanakwenda kukutana na Steven Barker. Mwalimu mwenye uwezo mkubwa. Ndio mwalimu alokwenda kujenga ligi ya Afrika Kusini. Leo ukiangalia Mamelodi Sundowns wamechukua wachezaji kutoka wapi? Stellenbosch. Leo ukiangalia Kaizer Chiefs wamechukua wachezaji kutoka wapi? Stellenbosch. Ukiangalia wale wengine nani wale? Baada ya Mamelodi wale. Orlando Pirates wamechukua wachezaji kutoka wapi? Yaani sasa hivi ukiangalia ubora katika hizi timu ameutengeneza Steven Barker, japokuwa alikuwa wapi? Stellenbosch. Wachezaji wake wanatengeneza, wafanyaje, wanauza. Simba ndio maana akija kutengeneza hatuuzi, kwanza tunataka ubingwa wa Afrika.
Eh? Msimu huu ndio mnataka ubingwa.
Juzi mwalimu akifanya shingo hivi Tanzania inauma, kumbe anabadilisha mfumo.
Lakini Kisugu, kwa namna unavyoiona Azam mchezo wa ligi kuu wamewafunga na bado ni kama timu ambayo inapewa nafasi kubwa ya kushinda kwenye mchezo wa nusu finali. Kwa namna kikosi chenu ukitazama Azam FC, mnaona kabisa mnaweza kwenda kucompete na Azam na kupata matokeo kuingia finali.
Yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Ile ni ligi ya NBC, ina plani nyingine na mashindano ya tournament kwa maana kwamba ya mtoano na plani nyingine. Nimesema hali mapema, tunawaheshimu Azam. Na nimezungumza mambo matatu kwa nini tunaheshimu Azam, lakini hatuogopi. Lakini pia japokuwa mimi si kwa muhimu sana, huwa sipendi sana kuishi kwenye historia. Na andishi, nendeni mkatafute historia pindi Azam na Simba walipokutana katika uwanja wa New Amaan Complex. Anakufa Azam.
Nikinukuu kauli ya Zaka Zakazi anasema kwamba Albani, na ikumbuke ya kwamba mtoto akija nyumbani kwako geto. Kwako.
Kwanza lazima aishi Zaka za kazi, haya lazima azungumze. Maana yake Zaka za kazi kama kusema hawezi kula yeye na familia yake. Lakini pili, mwenye akili timamu nendeni mkamwambie Zaka za kazi. Yawezekana chupa ikawa ile kilichokuwa ndani ya chupa sicho. Ukaleta fikra kilichomo mara ya kwanza ndio kile kile. Kwa sababu chupa una uwezo wa kuweka juice ukanywa ukaimaliza. Kwa sababu chupa ina asili ya rangi ukaweka maji, kwa hiyo unakuja na akili ya kujua mle kuna juice. Wameshabadilika. Mwanzo kulikuwa na juice, sasa hivi kuna nini? Kuna maji. Kwa hiyo yeye anapoamini kwamba ashazoea kwamba anakwenda kuramba utamu kwa sababu ameshaonja, nendeni mkamwambia amebadilika. Kama mara ya kwanza uliweka juisi, sasa hivi anakwenda kuweka nini? Shubiri.
Kisugu hapo hapo, hili ni dirisha dogo. Simba ni kama mmekaa kimya, lakini tumeona Young Africans wamevamia Singida, wamechukua wachezaji kwa mkopo. Tumeona Damaro amekuja kuongeza nguvu, lakini pia tumemuona Marouf Tchakei. Lakini Simba ni kama vile mmekaa kimya. Usajili wa Yanga wa Oshtui, Marouf Tchakei, Damaro kutokea Singida kuja Young Africans.
Siku zote Simba anaowinda huwapigi kelele.
Simba anaoenda anakuwa apigi kelele. Simba wanakwenda kutekeleza matakwa yote mwalimu aliyependekeza juu ya timu yake. Huwa anapenda kuizungumza hii kauli na nitaendelea kusema. Yawezekana vipenzi tunavyovipenda Simba vikaondoka. Naamini Simba inasajili, kikubwa tuzingatie muda, ila ukiniuliza kwa wachezaji gani wanasajiliwa siwezi kukuambia kwa sababu sina mamlaka hayo, lakini niwathibitishe wana Simba, vyuma viwili tayari vimesajiliwa. Ikitokea siku Ahmed Ally anakuja kutangaza hivi vyuma, mimi naamini ndio siku ambayo waandishi wa habari mnasema tunaacha hizi kazi, watu wote tunashabikia Simba.
Vya hapa nyumbani au vya nje?
Viwe vya ndani, viwe vya nje. Siku Ahmed Ally anakuiteni, anasimama mbele, anakuja kutangaza wachezaji wapya wawili tuliosajili Simba. Mimi naamini kwa sababu waandishi wa habari, watu wa mpira, mtasema hii kazi tunaacha sasa hivi, tunavua gwanda, tunakwenda kuishabikia Simba kwa ubora hivyo vyuma.
Lakini upande wa Yanga usajili wa kina Marouf Tchakei na Damaro haujakushtua?
Unistue? Hawajamweka Aucho benchi kule alikokwenda hao. Aucho anaanza, wao wanakaa benchi, nenda kaangalia historia zao. Hapo ndio pa kujifunza. Leo hii ukienda kufanya analysis vizuri, pengo la Aucho Yanga lijafanyaje? Halijazibwa. Wakatapatapa wakaenda kuuziwa boya lile Musa Conte.
Boya.
Ninyi waandishi mkasababisha viongozi wa Simba wakatukanwa. Haswa wewe Beka. Kila siku una posti tu. Unakimbia.
Sikimbii, nipo ndugu yangu.
Njoo, usikimbie. Nasema mimi. Mchezaji akienda kutangazwa kwenye draft, mkapeleka pressure kubwa. Sasa hivi mchezaji huyu anakopeshwa kwamba embe dodo tandika.
Jana amefanya block moja hivi hatari kweli kweli.
Wanasubiria barua. Moja nilisema, niliongea na nyinyi waandishi wa habari, kinachokwamisha mwamba kuondoka, hataki kwa mkopo, anataka mzigo.
Lakini mkopo sasa atakiwa ende Singida.
Miaka hii ndio kwanza katumikia miezi 4.
Tatu.
Hii inaonyesha udogo wa klabu. Wanashindwa kwenda kutengeneza mikataba ambayo baadaye unapotaka kuvunja unakwenda inakupa nini? Inakupa shida. Hali niseme wenzetu hawa kuna sehemu wamekwama hususan kwenye registration. Na ndio maana ndani ya miaka 10 watani hawajawahi kufanya usajili bila kuigusa Simba. Kwa sababu wanajua Simba ina watu ambao wanajua ubora wa wachezaji kwenye bara la Afrika. Wache waendelee kufanya walichofanya. Ila nawaambia mzodoe sana mtu ambaye anaruka maji anakanyaga tope. Na mpongeze sana mtu ambaye anaruka tope anakanyaga nini? Maji. Sasa wale wenzetu wametoka kwenye maji wamekanyaga, tutakutana kwenye ligi ya NBC.
Kuna watu wanasema madirisha matatu Young Africans usajili wao umefeli. Wewe ni miongoni mwa watu ambao
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Wewe rafiki yako si Farani? Rafiki yako si Ansi? Mnakutana pale kwenye supu. Nendeni mkaambie waseme. Na yule Mwarabu Koko, Mwarabu wa wapi yule? Mwarabu wa Kilwa.